Kwa hiyo kumbe kanuni imeshatuambia 10 on plus bir. Kwa hiyo tutasema on plus bir is equal to on bir. On bir ni on, kwa tutai plus na ile. Kwa hiyo 10 ukiichukua na ukiongeza na moja ambayo unapata 11. Kwa hiyo kwenye maneno utasema on bir. Kwa hiyo on bir ni 11. Kwa hiyo tukitaka kupata 12 same same tutachukua hii na hii. Kwa hiyo unachochukua wewe sio numeric, sio namba zenyewe. Unachochukua wewe ni maneno. Kwa hiyo on na iki. Kwa hiyo tutachukua tena on na iki. Tutapata on iki. Kwa hiyo maana yake hapo tumepata namba 12. Kwa hiyo 12. Kwa hiyo ndivyo hivi hivi utaendelea. Utachukua on, utaplus na inayofuata. On üç 13, on dört itakuwa 14, on beş 15, on altı 16, on yedi 17, on sekiz itakuwa 18, on dokuz itakuwa 19. Tumeelewana mpaka 20. Tumeelewana? Kwa hiyo 20 ni namba nyingine inaitwa ina jina lake, sawa eh? Kwa hiyo hivi ndivyo utavyoenda mpaka ufike 19, mpaka ufikie kitu kinaitwa 20. Sawa eh? Utakapofika kwenye 20, formula ni ile ile pia. Ukitaka 21 kufika 30, nayo utachukua hii 20, formula ni hii hii. 20 inaitwaje kwa Kituruki? Inaitwa yirmi. Sema yirmi. Sawa eh? Yirmi ndiyo namba 20 kwa Kituruki inaitwa yirmi. Kwa hiyo kutoka 20 kwenda mpaka 29, formula utachukua yirmi utaplus na namba ndogo. Namba ndogo ni ipi ili tufike 30? Namba moja ni ndo ndogo moja, kwa hiyo utakuja tena utaplus bir. Kwa hiyo ukichukua mbili na moja sawa sawa na yirmi bir. Nimerudi nyuma. Kwa hiyo itakuwa yirmi bir. Kwa hiyo hapa jibu litakuwa ni yirmi bir. Kwa hiyo hivi hivi ndio formula. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia namba hizi mpaka 30. Sawa eh? Yirmi tumesema ni 20. Tukitaka 21 mpaka 29 tutachukua yirmi plus bir namba moja, maana yake iwe 21. Kwa hiyo tutafanya 20 plus 1 21. Kwa hiyo itakuwa yirmi bir. Na ndivyo hivyo hivyo formula utatembea nayo mpaka yirmi üç itakuwa 23, yirmi dört itakuwa 24, yirmi 30 inaitwa otuz. Sawa eh? Na formula ni ile ile nimeshakwambia. Kwa hiyo formula ni otuz plus namba inatakiwa ikae hapo tufike 40. Kwa hiyo maana yake 31 itakuwa ni otuz bir. Si ndio hivyo tulivyoelewana jamani? Sawa, kwa otuz bir itakuwa 31. 32 otuz unachukua kule namba mbili kwa Kituruki inaitwaje? Iki. Kwa hiyo otuz iki itakuwa 32. Namba tatu inaitwa üç. Kwa hiyo itakuwa otuz üç, maana yake 33. Sawa eh? Formula ni hii hii, unaondoka nayo. Hamna kupoteza muda. Kwa hiyo sasa nimefundisha namba ili twende kujua kule kwenye kujibu umri. Kwenye kujibu umri. Kwa hiyo swali la umri utaulizwa kaç, tulishasema kule. Utaulizwa kaç yaşındasın. Yaşındasın. Maana yake una umri gani? Kwa hiyo kaç yaşındasın utaulizwa una umri gani? Kwa hiyo unataka kusema mimi nina umri gani? Nina miaka 20. 20 tumesema Kituruki inaitwaje? Yirmi. Kwa hiyo ukitaka kusema una miaka 20 wewe utajibu yirmi. Kwa hiyo utaanza na hiyo 20. Tumesema 20 inaitwaje? Inaitwa yirmi. Kwa hiyo utasema yirmi, yirmi maana yake 20 yaşındayım ndio umri wangu, au umri wangu ni miaka 20. Kwa hiyo yirmi yaşındayım. Wewe ndio unajibu yaşındayım eh? Yaşındayım. Kwa wewe ndio unajibu hapa kuwa mimi nina umri wa miaka 20. Na ikiwa 21 formula tushaelewa. Yirmi plus itakuwa yirmi. Kwa yirmi bir yaşındayım. Mimi nina miaka 21. Yirmi bir. Sawa eh? Kwa hiyo unachofanya ni kuplus plus zile 1 2 3 3, kama namba yako kubwa ni 20 miaka, kwa hiyo utakuwa unaongezea zile kama tulivyojifunza huko nyuma kupata 21, 22, na wewe kwenye kujibu hivyo hivyo. Kanuni ni kwamba unaanza na namba Unataja umri.